Sema na Mungu.
Online TV, we are here for God.
Yusufu alikuwa mfumo au jukumu la kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuseme Yusufu angejaribu kuingia katika mfumo wa Musa, tayari angekuwa nje ya kusudi la Mungu kwa lile alilokusudia katika maisha yake. Mungu alimkusudia Yusufu ya kwamba wewe utapeleka watu wangu wa Israeli katika nchi ya Misri. Na Mungu akamkusudia Musa ya kwamba wewe utawatoa wana wangu wa Israeli katika nchi ya Misri. Umeona vitu viwili tofauti hapo? Mungu alitengeneza mfumo kwa Yusufu na Mungu alitengeneza mfumo kwa Musa. Musa atawatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Yusufu atawapeleka wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Kwa kwamba Yusufu angejaribu kuingilia mfumo ambao Mungu alikuwa ameutengeneza kwa Musa, ni vitu viwili tofauti, isingewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Labda acha niseme hivi, mfumo wa familia yako na mfumo wa familia ninaoishi mimi, ukijaribu kuleta ndani ya familia yangu, itakuwa ni kazi kuweza kuendelea na mfumo ambao umeupanga wewe, kwa sababu sisi tuna mfumo wetu ambao tumejiwekewa ndani ya familia yetu, na wewe una mfumo wako ambao umejiwekea ndani ya familia yako. Au acha niseme kwa kanisa, kanisa hili mfumo wa Mungu ni mmoja ndani ya kanisa, lakini kuna mifumo midogo ambayo kanisa imejiwekea, lakini isitoke nje ya kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano kanisa, mfumo wa kanisa huu, kanisa hili hauwezi ukalinganisha na mfumo wa kanisa jingine. Japo katika ulimwengu wa kiroho tunatakiwa tuishi katika mfumo mmoja. Katika ulimwengu wa kiroho tunatakiwa tuishi ndani ya mfumo wa Mungu, lakini kuna mifumo mingine ambayo ukiileta haiwezi kaendana na mfumo ulioko mahali hapa. Kuna mifumo mingine ambayo ukiipeleka haiwezi kaendana na mahali unapopeleka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17. Biblia inatuambia Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mungu alitengeneza mfumo kwa Adam ya kwamba amempa bustani ailime na kuitunza. Amempa bustani ailime na kuitunza. Ni mfumo ambao Mungu aliuandaa kwa Adam. Ni mfumo ambao Mungu aliuandaa nyakati hizo kwamba Adam ataishi ndani ya bustani na jukumu lake litakuwa kuitunza bustani pamoja na kuilima. Bwana Yesu asifiwe. Na pia akamwambia ya kwamba matunda ya mti yote unaweza kula pasipo matunda ya mti wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia huo mti asile, na siku atakapokula hakika atakufa. Alimpa mfumo ya kwamba utaishi ndani ya bustani, lakini kazi yako itakuwa ni kazi ya kulima na kuitunza bustani. Lakini tunaona Adam, ukisoma huku mbele, tunaona Adam akatoka ndani ya mfumo ambao Mungu alimwambia. Ukisoma hapo kupitia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 19. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka 19. Biblia inasema, Biblia inatuambia, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu asema msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Bwana anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, umependeza machoni, ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajikuta wa uchi, Wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupungua. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hilo ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitakuwekea adui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mkeo, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuazimia nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Mchongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhini, ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi, nawe mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu akatengeneza mfumo juu ya Adamu ya kwamba aishi ndani ya bustani ya Eden, naye aweze kuitunza pamoja na kuilima. Lakini tunamuona Adamu akatoka ndani ya kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia ndani mwake, alipomwambia ya kwamba asile ule mti wenye matunda wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini tunamuona Adamu akala lile tunda, ndipo tunaona maisha yake yakawa nje ya kusudi la Mungu, yakawa nje ya mfumo wa Mungu. Tunaona baada ya kufanya vile, Mungu akaleta laana, Mungu akaleta ghadhabu juu yake, akamtoa ndani ya bustani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo siku katika maisha yetu, mifumo tunaoiweka ndani ya maisha yetu, yamkini tunaishi nje ya mfumo ambao Mungu ameuandaa juu ya maisha yetu. Yamkini Mungu anataka kutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yamkini Mungu anataka kutoe usimame kumtumikia, ufanye kazi yake, lakini Mungu anataka asimame na wewe akutumie katika utukufu wake. Lakini tunaingia katika mifumo ambayo Mungu hajatuambia. Yamkini Mungu anakwambia pita kulia, wewe unapita kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize ndani ya moyo wako, je, mfumo wa maisha ninaoishi ni mfumo ambao Mungu ameukusudia katika maisha yangu? Ni mfumo ambao Mungu ameupanga juu yangu? Yamkini Mungu anatupa neema ya kusimama ndani ya kanisa. Yamkini Mungu anatupa neema ya kuwa na kanisa, lakini mfumo tunaotumia ni nje ya mfumo ambao Mungu ameukusudia tutumie kwa ajili ya kujenga ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Adam baada ya kwenda nje na mfumo ambao Mungu alikuwa ameukusudia katika maisha yake. Tunaona mambo ambayo yalimpata katika maisha yake. Tunaona laana ambazo Mungu aliziweka juu yake. Mungu alimkusudia asimame kuitunza bustani. Mungu alimkusudia asifanye kazi kwa jasho, asitumie nguvu kufanya kazi. Lakini tunaona baada ya kuasi na kutoka nje ya mfumo ambao Mungu alikuwa ameukusudia juu ya maisha yake, tunaona laana za Mungu zikaja juu yake. Ile neema ambayo Mungu alikuwa ameikusudia ndani ya maisha yake tayari ikatoweka. Kwa hiyo kuna wakati hatuzioni baraka za Mungu, hatufikii kusudi la Mungu alilolikusudia katika maisha yetu kwa sababu ya kuishi nje ya mfumo ambao Mungu ameukusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inamkini tunaomba, tunafunga, tunasoma Biblia sana, lakini kuna sehemu moja ambayo tumekosea, mfumo wa maisha ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia katika maisha yetu. Mfumo wa maisha ambayo Mungu alikuwa ameyapanga katika maisha yetu. Tunaweza tukawa tunakuja kanisani vizuri sana, Tunaweza kuwa ni watu tunaomba sana, lakini jambo ambalo tumekosea ni kuishi ndani ya mfumo ambao Mungu ameukusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa. Samani, naomba twende pointi ya pili ambayo inasema, je, ndani ya moyo wako unamwabudu Mungu yupi? Pointi ya pili inasema, je, ndani ya moyo wako unamwabudu Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imepaswa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Je, ndani ya moyo wako unamwabudu Mungu yupi? Inawezekana unakuja kanisani, tunaimba pamoja, tunafanya maombi pamoja, lakini ndani ya moyo wako haumtumikii Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Haumtumikii Mungu aliyefanya vyote ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya moyo wako unamwabudu Mungu yupi? Maana Biblia inatuambia Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo inawezekana ukaja ibadani, inawezekana ukaimba, inawezekana ukafanya maombi, lakini haufanyi katika usawa wa roho na kweli. Na ndio maana kuna wakati imekuwa ni kazi kuona uwepo wa Mungu ndani ya kanisa, na ndio maana imekuwa ni kazi kuona uwepo wa Mungu ndani ya maombi, kwa sababu hatumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hatusimami kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, uwepo wa Mungu utashuka juu ya maisha yako. Tutakaposimama kumuita Bwana, atadhihirisha neema yake katikati yetu, atamdhihirisha roho wake juu yetu, kwa sababu mioyo yetu inamwabudu yeye katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Je, ndani ya moyo wako unamwabudu Mungu yupi? Tunaweza kuwa mahali hapa tukasimama pamoja, tukaimba pamoja, lakini mioyo yetu ikawa ina ajenda tofauti. Ni watu wengi tunaingia kanisani, ni watu wengi tunaingia kwenye vikundi vya maombi, ni watu wengi tunaingia kwenye vikundi vya kwaya, lakini mioyo yetu ina ajenda tofauti tofauti. Mioyo yetu haijakaa kumwamini Mungu, mioyo yetu haijakaa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana unaweza ukashangaa kwa nini unaingia kanisani unasali na wachawi? Kwa nini tunaingia kwenye vikundi vya maombi na wachawi wapo katikati yetu? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu hatujanuia kusimama kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu kila mmoja anaingia akiwa na ajenda yake, kila mmoja anaingia akiwa na nia yake, kwa sababu hatujasimama kusema tunamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu yupi ambao unamwabudu katika maisha yako? Maana yeye anasema kwamba yeye ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Ikiwa unajua ndani ya moyo wako kwamba mimi ninaingia kanisani, mimi ninaimba ili nionekane, mimi ninahubiri ili watu wanisifu, lakini si katika roho na kweli, basi ni Mungu tofauti ambao unamwabudu. Maana yeye anataka kwamba wanaosimama kuimba, wanaosimama kuhubiri, wanaosimama kuingia hekaluni mwake, wote wawe na roho moja ya kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi tunaingia kanisani kwa matengano, kila mmoja akiwa na ajenda yake ndani ya moyo wake, kila mmoja akiwa na nia yake ndani ya moyo wake. Lakini kama tungekuwa ni watu ambao tunasema tunaingia kanisani kwenda kumwabudu Mungu, kila mmoja anaingia kanisani anasema ninahitaji kukutana na Mungu. Ukisoma habari za wana wa Israeli kipindi hawajakengeuka, walikuwa wakisimama kila mmoja ndani ya moyo wake akiwa na nia ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana walikuwa wakisifu uwepo wa Mungu na shuka. Haina haja ya kusikiliza neno la Mungu, haina haja ya kufanya maombi, kwa sababu kila mmoja anajawa Roho Mtakatifu na Mungu analihudumia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani ya mioyo yao Kila mmoja alikuwa akienda hekaluni mwa Bwana akiwa na nia ya kwenda kukutana na Mungu. Kila mmoja akienda hekaluni mwa Bwana akiwa na nia ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini sasa hivi tunaingia kanisani tukiwa na nia tofauti tofauti. Kuna mtu anajiunga kwenye kundi cha kwaya ili aonekane anajua kuimba. Kuna mtu anatamani apate nafasi ya kuhubiri ili aonekane na yeye anajua kuhubiri, lakini sio kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana kila tunachokijenga cha Mungu tunajenga kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Biblia inasema sisi tu miili ya Kristo, tunaujenga mwili wa Kristo, kanisa linaujenga mwili wa Kristo, kana kwamba mwimbaji yupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, mhubiri yupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, nabii yupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, mwinjilisti yupo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Lakini sasa hivi tunaingia tofauti, na ndiyo maana imekuwa ni ngumu kuiona neema ya Mungu, kwa sababu Mungu anaangalia moyo mmoja, watu walio nia mamoja, wakiwa na kiu ya kumwabudu Mungu mmoja. Lakini sasa hivi tunaingia kanisani tukiwa tunaabudu miungu mingi. Mimi nina Mungu wangu, wewe una Mungu wako, alafu tunasema tunamwabudu Mungu, tunamuita Mungu mmoja. Ni vigumu. Mungu hawezi akashuka, anataka mioyo yetu tuwe na nia moja ya kumwabudu Mungu mmoja ili ashushe umoja wake katikati yetu. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9. Biblia inasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo wako mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Daudi anasimama na mtoto wake Sulemani akimpa usia na kumwambia ya kwamba nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo wako mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kutambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Daudi anampa usia mwanawe kwamba amtafute Mungu wa baba yake, sio miungu, ni Mungu wa baba yake. Wasomaji wa Biblia tunaelewa Daudi alikuwa akimtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Naye Daudi anasimama kwa mtoto wake Sulemani akimwambia ya kwamba nawe Sulemani, mjue sana Mungu wa baba yako ukamtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu wa baba yako ukamtumikie. Mungu wetu ni mmoja, naye ndiye aliyetukusanya mahali hapa. Kusudi lake ni moja ndani ya kanisa na ndani ya mtu binafsi. Anachohitaji tumwabudu yeye katika roho na kweli. Unafikiria ni kwa namna gani Daudi aliamua kumwambia mtoto wake? Maana alijua ya kwamba ipo miungu mingi, lakini yupo Mungu ambaye nilimtumikia mimi. Ndio maana anamwambia, nawe Sulemani mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako ukamtumikie. Hajasema mjue Mungu, kwa sababu anajua katika kipindi hicho miungu ilikuwa ni mingi. Alimwambia mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie, kwa sababu Daudi alikuwa akimtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Akamwambia Sulemani mwanawe. Kwa hiyo ikiwa sisi ni wana wa Mungu na nia yetu ni moja na baba yetu ni mmoja, lazima tumjue Mungu sana tukamtumikie, na mioyo yetu imwelekee yeye tukimtafuta. Hapo chini akamwambia ukimtaka ataonekana, ukimkataa atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tutamkataa Mungu ndani ya kanisa, tutamkataa Mungu ndani ya familia zetu, tutamkataa Mungu ndani ya taifa letu, ni vigumu kuiona neema ya Mungu katika maisha yetu. Ni vigumu kuona uwepo wa Mungu juu yetu. Ni vigumu kuziona baraka za Mungu ndani ya maisha yetu, kwa sababu mioyo yetu ina matengano, mioyo yetu haina umoja, nia zetu ziko tofauti. Itakuwa ni vigumu kumuona Mungu akisimama katikati yetu na kuiachilia neema yake ndani ya maisha yetu. Labda acha nitoe mfano huu, mtanisamehe pia. Kwa mfano, baba haelewani na mama na watoto hawaelewani na baba na mama. Je, unategemea tutakaposimama mama akasema kitu anaweza akamuelewa baba?
Na baba akisema kitu kwa mama, mama anaweza akamuelewa baba. Na baba akisema kitu kwa mtoto au mama akisema kitu kwa mtoto, unategemea wanaweza wakaelewa wale wazazi? Kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna matengano, hawajania kitu hiki kimoja. Ndivyo ilivyo. Anachokitaka Mungu juu yetu, tumwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kila mmoja ambaye anajua ya kwamba mimi niliumbwa kwa mfano wa Mungu, kila mmoja ambaye anajua mimi niliumbwa kwa neema ya Mungu, basi tukamtumikie Mungu. Ndio kitu ambacho Mungu anakitaka. Tusiingie kanisani tukiwa na miungu mingine, tusiingie kanisani tukiwa na nia tofauti, bali tuingie kanisani tukiwa na nia ya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Na ndipo tutakapoiona neema ya Mungu ikiendelea kutawala ndani ya kanisa, na ndipo tutakapoona utukufu wa Mungu ukiendelea kushuka juu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee hapa, tusome neno la Mungu kupitia Kutoka sura ya 20 mstari wa 3. Kutoka sura ya 20 mstari wa 3. Biblia inatuambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaona Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba wasiwe na miungu mingine ila yeye, kwa sababu alijua ipo miungu mingi, lakini watu walioitwa kwa jina langu wanapaswa kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Watu walioitwa kwa jina langu wanapaswa kusimama kwa moyo mmoja wakimtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kitu ambacho Mungu alikuwa akitazamia ndani ya mioyo yetu, na ndicho kitu ambacho Mungu anakitazamia juu yetu. Anataka mimi nimwabudu yeye, na wewe umwabudu yeye, na jirani yako amwabudu yeye, na rafiki yako amwabudu yeye. Ndicho kitu ambacho Mungu anataka. Tuchukulie mfano, ingekuwa ndani ya kanisa kila mmoja anayepitia mlango ule anapitia mlango huu, tukiwa na moyo mmoja, kila mmoja anatoka nyumbani kwake akisema, nia yangu leo nataka nionane na Mungu, leo nataka nionane na Yesu. Yaani kila mmoja ndani ya moyo wake anasema leo ninataka nionane na Mungu, leo ninataka nionane na Yesu. Afu akija hapa muda wa kusifu anasifu sana katika roho na kweli. Akifikia muda wa kuimba anaimba sana katika roho na kweli. Ikifika muda wa kuhubiri anahubiri sana katika roho na kweli. Alafu ikifika muda wa kuomba kila mmoja anaomba sana katika roho na kweli. Uone nguvu ya Mungu ingeshuka ndani ya kanisa na utukufu wa Mungu ungelifunika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji neema ya Mungu katika maisha yetu. Tunahitaji neema ya Mungu ndani ya familia zetu. Tunahitaji neema ya Mungu hata ndani ya taifa letu. Na hakuna mwingine ambaye anaweza kaileta neema ya Mungu zaidi ya mimi na wewe. Sasa hivi kanisa lipo katika hali mbaya. Usishangae mafarakano, usione nini. Ni vitu ambavyo viliandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo tunapoyaona haya na Mungu akatupa neema ya kutambua kwamba ni wakati wake, lazima kanisa tusimame kwa moyo mmoja tukisema tunataka tuujenge mwili wa Yesu Kristo. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza utaruka mpaka wa 4. Utaruka wa 4. Sura ya Kutoka sura ya 32 mstari wa kwanza utaruka na ule wa 4. Biblia inasema hata walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka kutoka mlimani, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, tufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Mstari wa 4 anasema akapokea mikononi mwao akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuyeyusha, nao wakasema, hii ndiyo miungu yako e Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tunaona wana wa Israeli baada ya Musa kwenda mlimani kuchukua amri za Mungu, wakaona kama Musa anachelewa, wakamwamuru Haruni ya kwamba atengeneze sanamu, na sanamu hiyo ni sanamu ya ndama, ili waweze kuitumikia, ili waweze kuiabudu. Tunaona Haruni akatengeneza ile sanamu na kisha akasema kwamba e Israeli, hii ndiyo miungu iliyokutoa katika nchi ya Misri. Kuna watu wengi ndani ya maisha yao wanapoona baraka za Mungu zimechelewa, wanapoona kuna kitu wanakihitaji katika maisha yao, wanapoona kama vile magonjwa yamewasumbua, wanajaribu kutoka ndani ya kusudi la Mungu, wanajaribu kutoka ndani ya Mungu aliyewaumba, wanaenda kutafuta miungu mingine. Ni watu wengi tuko nao kanisani. Yupo kanisani, Akijaribu kuombewa akaona bado ishu yake haijaisha, ugonjwa wake haujaondoka, anajaribu kwenda kutafuta miungu mingine, anajaribu kwenda kutafuta mahali pengine. Kwani ni watu wangapi ambao tuko nao wanaenda kwa waganga? Si wamo kanisani? Wamo wengi. Yupo kanisani lakini bado anaenda miungu mingine. Yupo kanisani anayesema Yesu ni Bwana, utamuona Jumatatu au Jumamosi ameenda kwenye mafuta na maji. Ndivyo ilivyokuwa wana wa Israeli. Walipoona Musa anachelewa, wakaenda kutafuta miungu mingine. Wakasahau ni Mungu yupi aliyowatoa katika nchi ya Misri, ni Mungu yupi aliyowatoa katika mikono ya Farao. Ndivyo ilivyo ndani ya kanisa, ndivyo ilivyo majumbani mwetu. Mtu yupo kanisani ndio, lakini moyo wake akiona ya kwamba nimemuomba Mungu, nimefunga sana, lakini bado hajajibu, anaona acha nikatafute miungu mingine, acha nikatafute mahali pengine. Na ndivyo kanisa linavyozidi kujiharibu, kwa sababu tunamwacha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kwenda kuitafuta miungu mingine. Haijalishi una shida gani katika maisha yako, haijalishi ni kitu gani kimekufunga, haijalishi umemuomba Mungu mpaka machozi ya damu yakatoka, ukaona bado hajajibu, uambie moyo wako, nitamshukuru Mungu maana nasikia maombi yangu, nitamshukuru Mungu maana nasikia sauti yangu. Usikubali kunyanyua mguu wako kwenda kutafuta miungu mingine. Usikubali kunyanyua mguu wako kwenda kutafuta kwenye maji na mafuta. Hakuna kitakachokusaidia zaidi ya kupata madhara katika maisha yako. Hakuna jambo baya kama kumwacha Mungu aliyokuokoa wewe. Hakuna jambo baya kama kanisa kujitenga na uso wa Mungu. Hakuna jambo baya kama familia kumwacha Mungu aliyewapa uzima na kwenda kutafuta miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni msomaji wa Biblia utaona wana wa Israeli vitu vingapi viliwapata kwa matendo haya. Kuna vitu vingi ambavyo viliwapata ndani ya maisha yao baada ya kujitenga na uso wa Mungu, baada ya kumwacha Mungu aliyowatoa katika nchi ya Misri na kwenda kutafuta miungu mingine. Kuna mambo mengi yaliyopata katika maisha yao. Ndio maana kuna wakati matatizo mengine yapo juu ya familia zetu, muda mwingine matatizo mengine yapo juu ya maisha yetu, kwa sababu tumemwacha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tumemwacha Mungu anayetufadhili usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee hapa, tusome neno la Mungu kupitia Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 13 mpaka 14. Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 13 mpaka 14. Biblia inasema, najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa katikati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaki, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Paulo anasema juu ya kanisa la Pergamo ya kwamba najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Kwa kwamba walikuwa wanasali ndani ya kanisa, walikuwa wapo juu ya kanisa, walikuwa wapo chini ya kanisa, lakini ndani ya kanisa kulikuwa kuna shetani au kiti cha shetani katikati yao. Japo ya kuwa wapo watu ambao ndani mwao walikuwa wamemshika Mungu, walikuwa wameshika sheria ya Mungu, lakini miongoni mwao walikuwepo watu ambao wanafuata mafundisho ya Baba. Wanafuata mafundisho ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka tujue tunamwabudu Mungu yupi katika maisha yetu. Ndani ya moyo wako unamwabudu Mungu gani? Haijalishi upo katikati ya watu ambao hawamjui Mungu, lakini unapaswa kusimama na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Unapaswa kusimama na kumwabudu Mungu wa kweli. Unapaswa kusimama na kumwabudu Mungu yeye ambaye amekuumba kwa mfano wake. Haijalishi hali ya nje inasemaje, kanisa linapaswa kusimama kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuingiza mambo mengine, hatuhitaji kuingiza miungu mingine ndani ya kanisa, hata kama wataleta ajenda za namna gani, bali kanisa linapaswa kumtazama Yesu, linapaswa kusimama kuyatenda mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende pointi ya tatu. Pointi ya tatu inasema, je, mtazamo wa hatua zako Ziko sambamba na Mungu? Je, mtazamo wa hatua zako ziko sambamba na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hatua zako, maisha yako, mienendo yako iko sambamba na Mungu? Yamkini Mungu anakukusudia kukutoa Misri, lakini wewe unataka kurudi Misri. Mungu amekusudia kukutoa katika dhambi, lakini wewe unataka kurudi katika dhambi. Mungu amekutoa mahali ambapo alikuwa hataki uwepo, lakini wewe unataka kurudi mahali ambapo haupo. Yamkini Mungu amelitoa taifa mahali ambapo si sahihi, lakini taifa linataka kurudi mahali ambapo sio sahihi. Yamkini Mungu ameliokoa kanisa kutoka mahali ambapo sio sahihi, lakini kanisa linataka kurudi mahali ambapo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Je, mtazamo wa hatua zako ziko sambamba na Mungu? Inawezekana tunapanga vitu vingi, inawezekana tunatembea ndio, lakini hatua tunazozipanga na mipango tunaoipanga inatakiwa tuwe ni watu wa kujiuliza, je, hichi ninachotaka kukifanya kiko sawasawa na mapenzi ya Mungu? Kiko ndani ya kusudi la Mungu? Maana unaweza ukaanzisha kitu ambacho Mungu hajataka ukianzishe. Unaweza ukaanzisha hatua ambayo Mungu hajataka uianzishe. Unaweza ukajaribu kuishi maisha fulani ambayo Mungu hajataka uishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Yona, Mungu anamkusudia aende katika mji ule, lakini Yona hataki kwenda katika mji ule. Mungu anamkusudia atoke mahali pale aende akasimame kuuponya mji ule, lakini Yona ndani ya moyo wake haujaambatana na hatua za Mungu, haujaambatana sawasawa na neno la Mungu. Tunaona wana wa Israeli, Mungu anawatoa Misri, lakini wao wanataka kurudi Misri. Mungu anawataka wapeleke katika ahadi ya nchi ya ahadi, lakini wao wanataka kurudi katika nchi ya utumwa. Ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu. Yamkini Mungu anataka kutoe sehemu ya chini kukupeleka sehemu ya juu, lakini moyo wako unataka kurudi sehemu ya chini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yona sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Biblia inasema, basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikabuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimkusudia Yona aende katika mji, aende akauokoe. Lakini tunamuona Yona, lile kusudi ambalo Mungu alikuwa amelikusudia, Yona anajaribu kupingana nalo. Yona anajaribu kwenda nalo mbali. Yamkini Mungu amekuita katika huduma yake. Yamkini Mungu anataka usimame kujenga mahali palipobomoka. Yamkini Mungu anataka usimame kwa ajili ya taifa. Yamkini Mungu anataka usimame kwa ajili ya kanisa. Yamkini Mungu anataka usimame kwa ajili ya familia yako, lakini wewe hautaki kusimama. Kama Yona alivyofanya, Mungu anamuita ili aende akaunusuru mji ule, lakini Yona anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wengi wamekimbia wanapoitwa na Mungu. Ni watu wengi wamekimbia Mungu anapotaka wasimame kuifanya kazi yake. Ni watu wengi wamejiweka mbali na lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Ibrahimu akaitwa na Mungu kwamba atoke mbali na nyumba ya baba. Tunamwona Ibrahimu alitii. Hebu vuta picha. Nikwambie wewe sasa hivi na maisha yako ushajenga, umewekeza. Nikwambie kwamba toka hapa, nenda mahali ambapo sikwambii ni wapi, nakwambia nenda tu. Yaani bala nakwambia shika hiyo lami, nyosha tu, nyosha tu mpaka nitakapokuambia. Unafikiri ni kazi nyepesi? Ukiambiwa wewe hapo ni kazi nyepesi? Ni kazi ngumu, lakini ndani yake inahitaji kutii ili utembee sambamba na hatua ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yako. Kuna watu Mungu amewaita kwa kazi fulani. Kuna watu Mungu amewaita wasimame juu ya familia zao. Kuna watu Mungu amewaita wasimame juu ya taifa. Kuna watu ambao Mungu amewaita wasimame juu ya kanisa, lakini ndani ya mioyo yao wamejikuta wakienda mbali na lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia katika hatua za maisha yao. Yamkini Mungu ametaka usimame upite katika njia hii, ndipo kuna baraka zako.
Lakini wewe unataka kupita njia hii. Yamkini Mungu amekwambia, tembea, tembea kwa namna hii, simama ifanye kazi yangu, huku ndipo ambapo mimi nimekusudia utazipata baraka zangu. Lakini unajikuta mtu hautaki kusimama kwa sababu hatua zako umeziweka mbali kutembea sambamba na kusudi la Mungu katika maisha yako. Tunamhitaji Mungu kwa kila kitu. Hakuna jambo la muhimu kama kuisikia sauti ya Mungu. Hakuna jambo la muhimu kama kuona maono. Maana hayo ndiyo yatakayotuwezesha sisi kufikia kusudi ambalo Mungu amekusudia. Yamkini Mungu anataka aliinue kanisa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini tunajikuta tunajiweka mbali na ile kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Tumekuta kanisa linakaa pale pale, familia inaendelea pale pale, maisha yetu yanabaki hapo hapo kwa sababu ya kutokusikia Mungu anataka nini katika maisha yetu. Lakini kama tunazihitaji baraka za Mungu, tunahitaji tulione kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Tumruhusu Mungu hatua zetu ziende sambamba na kusudi lake katika maisha yetu. Ndipo tutakapomuona Mungu akiendelea kuyastawisha maisha yetu, akiendelea kustawisha kanisa, akiendelea kustawisha familia zetu, na Mungu ataendelea kufanyika baraka juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie hapa neno la Mungu kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 6, sura ya 16 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kutoka sura ya 16 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inatuambia wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungelikufa mkononi mwa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba. Kwani umetutoa huko na kututia katika balaa hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Samahani, nimeanza watatu, nimesahau wa pili. Naomba nirudie. Biblia inasema, na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnungunikia Musa na Haruni huko Barani. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani umetutoa huko kututia katika balaa hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari ya wana wa Israeli walipofika katika jangwa. Mungu amekusudia wapeleke Kanaani. Mungu amewakusudia wapeleke katika nchi ya asali na maziwa. Lakini walipofika jangwani, ukosefu wa nyama walizokuwa wamezoea kula katika nchi ya Misri, maisha magumu waliokutana nayo jangwani, wakajikuta mioyo yao inatamani kurudi Misri. Ikajikuta mioyo yao inakumbuka zile nyama walizokula Misri. Nao wakamwambia Musa na Haruni ya kwamba ni heri wawarudishe Misri kuliko kuwaua na njaa katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia kusudi la Mungu lilikuwa ni kuwatoa katika nchi ya utumwa. Tukiangalia kusudi la Mungu lilikuwa ni kuwatoa katika nchi ya Misri na kuwapeleka katika nchi ambayo watastarehe katika maisha yao. Ndivyo ilivyo katika maisha yetu hata siku ya leo. Kuna mtu anapitia wakati mgumu, na wakati mgumu ni moja ya maisha ya imani, na wakati mgumu ni moja ya maisha ya wokovu. Anapopitia katika wakati huo mgumu, anajikuta moyo wake unatamani kurudi mahali alipotoka. Lakini tunasahau ya kwamba lipo kusudi ambalo Mungu amelikusudia juu yetu. Lipo kusudi ambalo Mungu amelipanga juu ya maisha yetu. Yaani nataka kukwambia wakati mgumu unaopitia usifanyike kunungunika ndani ya moyo wako. Endelea kumshukuru Mungu. Mwambie maana kuna wakati mzuri na kuna wakati mbaya na kuna wakati mzuri. Mwambie Mungu, ninajua uliweka wakati mbaya na uliweka wakati mzuri. Sasa hivi nipo wakati mbaya, ninaamini nitafika wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama wana wa Israeli. Walipofika katika wakati mbaya, mioyo yao ikatamani kurudi Misri. Walipofikia katika shida, wakatamani kumwacha Mungu na kurudi kwa Farao. Inawezekana maisha ndiyo ni magumu, inawezekana watu wa nje wanakuangalia kwa picha ambayo sio, lakini simama na Mungu ukimwambia Mungu, hatua zangu nahitaji ziongozwe na wewe. Ninajua leo sitofika hapa, ninajua leo ninakula mlo mmoja, lakini kesho itafika nitakula milo mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kusudi ambalo Mungu anakusudia. Mungu hatotuacha tuteseke katika maisha yetu endapo tutakubali kusimama sawasawa na agizo lake, endapo tutakubali kusimama katika njia aliyokusudia katika maisha yetu. Labda niwaulize Mama zangu na baba zangu pia, sisi bado ni vijana, hatujajenga, lakini na nyinyi pia mlipitia ujana, si ndio hivyo? Kipindi huko mdogo ulikuwa ukiangalia watu wanaishi, wamejenga, ulikuwa unajiuliza kwamba na mimi lini nitajenga? Sikuwa unajiuliza hicho kitu. Na lakini muda mwingine unaona kama vile ni vigumu. Lakini sasa hivi ni wengi wana nyumba zao, ni wengi wanaishi kwao. Haijalishi tumepitia magumu ya namna gani, lakini yupo Mungu ambaye amesimama katikati yetu kulitimiza kusudi lake. Yupo Mungu ambaye amesimama katikati yetu kutubariki ndani ya maisha yetu. Kikubwa ni kuendelea kumwambia Mungu, hatua zangu ninaziweka mbele za uso wako, hatua zangu ninaziweka mikononi mwako, ninaomba uniongoze sawa sawa na njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee hapa, pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho ambayo ni pointi ya 4 inasema, je, ndani ya nafsi yako sheria ya Mungu umeipa nafasi gani? Mabano, kutii au kutokutii. Je, ndani ya nafsi yako sheria ya Mungu umeipa nafasi gani? Kutii au kutokutii? Bwana Yesu asifiwe. Hatutoweza kuona baraka za Mungu pasipo kuipa nafasi sheria ya Mungu katika maisha yetu. Familia zetu haziwezi zikatoka sehemu ya chini pasipo kuiruhusu sheria ya Mungu iwe ndani ya familia yetu. Mtu binafsi aweze akafikia mahali anapopahitaji katika maisha yake pasipo kuiruhusu sheria ya Mungu kuwa juu yake. Maana sheria ya Mungu ndiyo inayotusaidia sisi kushinda dhambi katika maisha yetu. Sheria ya Mungu ndiyo inayotusaidia sisi kusimama imara katika maombi. Sheria ya Mungu ndiyo inayotusaidia sisi kutembea sambamba na kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama sheria ya Mungu haitokuwa ndani ya maisha yetu, sheria ya Mungu haitokuwa juu yetu, ni vigumu sana. Biblia inatuambia usiibe, unaenda kuiba. Usisengenye, unaenda unasengenya. Hapo tayari uko kinyume na sheria ya Mungu. Mungu anachohitaji ndani ya mioyo yetu, tuwe na mioyo ya kutii neno lake na sheria yake. Wana wa Israeli walishindwa kufika katika nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuitii sheria ya Mungu, kwa sababu ya kutokuiruhusu sheria ya Mungu iwe ndani ya maisha yao. Ndivyo ilivyo, hautoweza kuziona baraka za Mungu pasipo kuitii sheria ya Mungu katika maisha. Hauwezi ukaishinda dhambi pasipo kuitii sheria ya Mungu. Kanisa haliwezi likasimama kusimama imara mbele za Mungu tusipoitii sheria ya Mungu. Tunahitaji kuitii sheria ya Mungu ili tufikie mahali ambapo Mungu ametukusudia katika maisha yetu. Mimi ninaamini ya kwamba Mungu hajataka tukae mahali hapa hapa tu. Hajataka tuwe ni sehemu watu wa hapa hapa tu. Kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka. Mungu hakuwatoa wana wa Israeli, hakuwatoa wana wa Israeli Misri ili wakae jangwani. Kusudi la Mungu lilikuwa juu ya wana wa Israeli, awatoe Misri awapeleke Kanaani. Ndio ilikuwa kusudi la Mungu. Lakini baada ya kukosa utii ndani ya mioyo yao, kuto kuishika sheria ya Mungu, tunaona walizidi kuzunguka jangwani. Walizidi kuzunguka jangwani. Lakini si kusudi la Mungu wazunguke jangwani. Ilikuwa ni hatua hata siku moja wakafika katika nchi ya ahadi. Lakini sababu ya kukosa utii ndio maana waliendelea kuzunguka jangwani. Ndio maana waliendelea kuzunguka jangwani. Kwa hiyo kuna wakati tutaendelea kuzunguka katika hali ngumu ndani ya maisha yetu. Kuna wakati tutauona wokovu ni mgumu ndani ya maisha yetu kwa sababu ya kutokutii Mungu anataka nini ndani ya maisha yetu, kwa sababu ya kutokuishika sheria ya Mungu juu ya maisha yetu. Lakini kama tunahitaji kuona furaha ya wokovu ndani ya maisha yetu, hebu tukubali kuitii sheria ya Mungu. Hebu tukubali kusimama pamoja na Mungu. Hebu tukubali kujiambatanisha na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome neno la Mungu hapa kupitia Kumbukumbu ya Torati sura 5 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kumbukumbu ya Torati sura 5 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inatuambia Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana Mungu akafanya agano hili na baba zetu bali na sisi, na baba zetu bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Musa anaongea na wana wa Israeli akiwaambia ya kwamba Mungu alifanya agano na baba zao. Kuna agano ambalo Mungu aliweka na baba zao.
Akamwambia kwamba hata na sisi Mungu ameweka agano ambao tuko hai. Kwa hiyo kuna agano ambalo Mungu ameliweka juu yetu. Kuna agano ambalo Mungu ameliweka juu ya maisha yako. Kuna agano ambalo Mungu ameliweka katikati yako. Kuna agano ambalo Mungu ameliweka ndani ya kanisa. Kila kanisa ina neema, kila familia ina neema yake, na kila mtu ana neema ya Mungu katika maisha.
Lakini inategemeana ni kwa namna gani sisi kama sisi tumekubali kuishika sheria ya Mungu katika maisha yetu. Tumekubali kukaa sambamba na sheria ya Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuongeze hapa neno la Mungu kupitia Kutoka sura ya 20 mstari wa 6 wa pili mpaka wa 6. Kutoka sura ya 20 mstari wa pili mpaka wa 6. Biblia inatuambia kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa pili mpaka wa 6, mimi ni Bwana Mungu wako niliyokutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie
sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani, wala kilicho chini duniani. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako mwenye kwa kuwa mimi Mungu Bwana wako ni Mungu mwenye wivu, napatiliza na maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne na cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Biblia inatuambia kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, napatiliza na uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne na cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mungu alikuwa akisemezana na wana wa Israeli akiwaambia ya kwamba yeye ni Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Nia yake na lengo wana wa Israeli waweze kuzishika sheria za Mungu, waweze kushika amri ya Mungu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Tutakaposimama na kumtumikia Mungu aliye hai kwa kuzishika na kuzifuata sheria za Mungu, tutamuona Mungu akisimama pamoja nasi na kushughulika na maisha yetu. Kuna mahali ambapo unahitaji ufike ndani ya maisha yako. Kubali kumruhusu Mungu afanyike baraka, na ukizishika na kuzifuata sheria zake, naye Mungu atazidi kukuonekania katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie tena neno la Mungu hapa kupitia Zaburi, tukamalize somo letu kupitia Zaburi ya 119 mstari wa 18. Zaburi sura ya 119 mstari wa 18. Biblia inatuambia, tunamwona Mfalme Daudi anasema, unifumbue macho yangu nitazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Na ukienda Zaburi 119 mstari wa 29, Daudi anasema, uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Na ukienda Zaburi 119 mstari wa 34, unifahamishe nami nitashika sheria yako, naam nitatii kwa kuwa moyo wangu, nitatii kwa moyo wangu wote. Naomba nirudie kwa wale ambao hamjaandika. Zaburi ya 119 mstari wa 18. Zaburi ya 119 mstari wa 18. Biblia inasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Ukienda Zaburi ya 119 29 inasema, uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Ukienda 33 34 inasema, unifahamishe nami nitashika sheria yako, na nitatii kwa moyo wangu wote. Tunamwona Daudi anatambua na kujua, nisipokuwa na sheria ya Mungu ndani ya maisha yangu, nisipokuwa na kutii sheria ya Mungu juu yangu, sitoweza kufikia mahali ninapohitaji. Daudi anamuomba Mungu maombi haya, maana alijua na kutambua juu ya maisha yangu sitoweza kufikia mahali ambapo Mungu anataka nifike nisipokuwa na sheria ya Mungu ndani ya moyo wangu. Daudi anamwambia Mungu, unifumbue macho yangu nitazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Unifahamishe nami nitaishika sheria yako, na nitaitii kwa moyo wangu wote. Daudi anatambua pasipo kuitii sheria ya Mungu hatoweza kufika mahali anapohitaji katika maisha yetu. Nami nakuachia neno hili ndani ya maisha yako, ndani ya familia yako, ndani ya taifa, ndani ya jamii na hata ndani ya kanisa. Tusipotii sheria ya Mungu hatuwezi kufika mahali ambapo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu limeishia hapa. Kama kuna mtu ana swali miongoni mwenu, karibu katika haya tuliyojifunza. Kwa ukimya huo, naomba nimshukuru Mungu kwa neema hii. Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, ninalibariki na kuliinua jina lako.